Na wakati DRC inaendelea na juhudi za kupambana na maambukizo ya virusi vya Ebola vinavyosababisha vifo vya haraka, pembeni kidogo ya mpaka wa Uganda, watu walionusurika na ugonjwa wa Ebola mwaka 2007 wanakumbuka uzoefu walioupata wakati walipougua. Wilaya ya Bundibugyo kwenye mpaka wa DRC na Uganda iko hatarini kuathiriwa na ugonjwa huo, wakati ambapo wafanyakazi wa afya na wakazi wakiwa wamepoteza maisha yao. Mwandishi wetu wa Sauti ya Amerika Halima Athmani ametuandalia taarifa hii inayosomwa hapa na Kenneth Bwire.
Mwaka 2007 mfanyakazi wa huduma za afya Samuel Kule alikuwa anamhudumia mgonjwa aliyekuwa na homa kali pamoja na kaka yake ambaye pia alikuwa mfanyakazi wa kutoa huduma za afya.
And within 2 days,
Ndani ya siku 2 pia kaka yangu naye aliambukizwa. Kwa hiyo nilimhudumia kaka yangu pia, na baada ya siku 2 alipelekwa katika hospitali ya Bundibugyo na alikufa akiwa katika hospitali hiyo.
Kule pia aliathiriwa na kipimo cha damu yake kilithibitisha kwamba Uganda ilikuwa inakabiliwa na mlipuko wa Ebola. Chakimwa Jacobet alipoteza kaka zake wawili na binamu yake wa kike kutokana na virusi vya Ebola, na yeye mwenyewe pia aliugua. Anakumbuka hali ya kunyanyapaliwa na kukataa kuhusishwa na Ebola.
Kubanga ne gwe wali olya naye.
Hata wale ambao tulishiriki chakula pamoja, wale ambao tulishiriki siku zao na sisi, ghafla hawakutaka kuwa karibu na sisi. Wakati nilipolazwa katika hospitali, mwenye nyumba niliyopanga aliwafukuza watoto wangu, akihofia kwamba wanaweza kuwaambukiza wengine ugonjwa huo.
Kabla ya mwaka 2007 ugonjwa wa Ebola ulikuwa unaweza kudhibitiwa. Watu 149 waliathiriwa na 31 walikufa, huku watano kati yao walikuwa na wafanyakazi wa huduma za afya. Huku ugonjwa wa Ebola ukiwa umeenea kwa mara nyingine pembeni ya mpaka wa DRC, Uganda inafanya uchunguzi wa kiafya kwa makini dhidi ya wale wanaovuka mpaka. Wizara ya Afya ya Uganda imepeleka chanjo ya majaribio kwa wafanyakazi wa afya walioko mstari wa mbele kama vile Francis Muhindo aliyepambana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola mwaka 2007.
The threat is that anytime.
Tishio ni kwamba wakati wowote mtu yeyote anaweza kuambukizwa kutoka Kongo na kupitisha hapa, labda kwa njia ya mawasiliano ya kushikana kwa karibu na mtu huyo na kupata ugonjwa huo. Kwa hiyo kama nimepata chanjo, nadhani naweza kuwa salama.
Wizara ya Afya inasema watu 20,000 wanavuka mpaka kila wiki, hivyo kuiweka Uganda katika hatari ya mlipuko mwingine wa Ebola.